Nakukaribisha sana katika kipindi cha leo. Nimekuandalia vitu vizuri sana. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa tiles kwenye ukuta. Kama unataka kupendezesha nyumba yako sasa hivi, badala ya kupaka rangi peke yake unachanganya na tiles na nyumba inapendeza sana. Na kwenye site pia leo tupo na mtu wetu wa nguvu, mteja wetu wa nguvu, tupo na Tanfix Quality Choice, na hawa wanatujia na bidhaa yao bora kabisa ya tiles ambayo ni mbadala wa simenti na mchanga. Hii ni gundi ambayo ukijengea basi inakupa uimara wa tiles zako na haziwezi kubanduka kabisa. Kwa kipindi cha leo tunaangalia jinsi ambavyo utapendezesha nyumba kwa kutumia tiles, lakini pia unaweza vipi ukaijenga hiyo tiles kwa kutumia gundi imara ya Tanfix Quality Choice. Na kwenye fahari ya nyumba nimekuandalia vitu vizuri. Unapofika kwenye nyumba yako, cha kwanza unachokutana nacho ni mlango. Je, mlango wako una mvuto, unapendeza, unafanya nyumba yako ionekane ya kisasa? Mambo yote hayo ni katika sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Kipindi cha leo ni kizuri. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha ujenzi. Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo, na hapa tupo site tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa tiles kwenye ukuta. Na hapa tunaongelea tiles bora sana, tiles ambayo kwa kweli ni imara, ni tiles ya Spain na ni imara. Kwa hiyo tutaangalia ni jinsi gani fundi anaweza akapendezesha ukuta wa jengo hili kwa kutumia tiles hii, inabandikwa maeneo gani na ni kwa nini wametumia tiles kama hii katika ukuta huu hapa. Tiles tumezoea tunabandika tu chini. Sasa hivi tiles zinabandikwa ukutani. Kwa nini? Tena ukuta wa nje.
Tailizi zinazobandikwa ukutani mara nyingi kwa nje huwa ni urembo, kwenye kiuno kama hivi juu hivyo tunavyojenga.
Na tiles ya urembo ni sawa na tiles ambayo inabandikwa kwenye floor.
Tailizi inayobandikwa ukutani kwa niaba ya urembo mara nyingi inakuwa na mfano wa jiwe. Jiwe.
Inakuwa na mfano wa jiwe. Na hapa tunapata tiles katika rangi mbalimbali, ziko katika mfano huo au ni tiles aina moja tu?
Tailizi zipo aina nyingi na rangi ni nyingi, kwa hiyo ni machaguo ya mhusika.
Tuambie kuhusiana na hili jiwe ambalo umesema tiles ina muonekano wa jiwe. Na tuna jiwe letu la hapa ndani ambalo linaitwa Tanga Stone. Tofauti yake ni nini?
Tofauti ya tangastoni na tiles, sawa? Tiles inazalishwa, sawa, inazalishwa kiwandani. Hii tangastoni haizalishwi kiwandani, hakuna kiwanda cha tangastoni. Tangastoni hujengwa kwenye njia, kama mahotelini hujenga kwenye njia, hata ndani kwako kama una fence nyumbani kwako unaweza ukatumia tangastoni kama paving badala ya paving.
Na tukija kwenye swala la urembo sasa, kwa uwekaji wa hii tiles, ujengaji wake wa tiles hii ni sawa na tiles ya kawaida?
Huwezi kupewa tiles yenye urefu wa 60 kwa 20 ukaijenga square nje kama urembo. Labda mara nyingi kwa tiles za Kichina. Tiles za Kichina mara nyingi huwa hazina maelekezo ya ujenzi, ila tiles za Spain, Kiitaliano mara nyingi unakuta tayari maelekezo yapo, ujenge vipi.
Kwa mfano kwa hii hapa sasa hivi unajenga nini?
Kwa hii hapa maelekezo yake ni kujenga tofali. Ujenzi wake ni wa tofali, na ujenzi wake wa tofali unategemea na eneo. Maana unaweza kukuta kipande cha kujenga kipo kina sentimita 50. Hicho unaweza kutumia tofali au utumie square, ni machaguo yako. Lakini kwa ukuta ambao utaikuta ni ndefu, labda ina sentimita 100, 200, unashauriwa utumie ujenzi wa tofali ili tiles yako ionekane.
Hapa umejenga ujenzi wa tofali au umejenga ujenzi wa aina gani?
Ningejenga ujenzi wa tofali, manake ningejenga vipande vingi sana kwa sababu kuna duara. Mara nyingi sasa vipande vingi sana, matokeo yake unaonekana uchafu, sio kazi nzuri. Ushaona?
Ili tiles yako iweze kuonekana, unazingatia vipimo gani?
Nafikiri unaona joint nilipoiacha, sio? Sasa kwa joint hii manake ili niipate vizuri lazima nitumie pipe level. Kwa wale walioendelea zaidi wanatumia laser machine, yani kuwekea level. Akishaweka level, ina maana sehemu aliyoweka level ataanzia hapo kwenda juu ili square iwepo.
Kwani usipofuata vipimo changamoto inaweza kuwa nini?
Changamoto inaweza kuwa kutokea ni kwamba kazi itaonekana mbaya na utapindisha. Hiyo ni changamoto ya kwanza, kwa sababu usipofuata vipimo ujenzi wako utakuwa mbaya. Kwa hiyo lazima ufuate vipimo.
Okay. Na katika eneo hili sasa, tiles hapa mnajenga kwenye maeneo gani?
Nje hapa tunajenga kama decoration, ni urembo, sio? Urembo huu. Ndani tutajenga jikoni, tutajenga chooni, tutajenga na vyumbani, tiles floor za floor. Yes.
Kwa nje ambako mnajenga urembo, mnajenga kwenye ukuta mzima au ni sehemu tu za kuta?
Kuna vipande, yani kuta kadhaa, yani tuliangalia kuta kadhaa za kuweka urembo, yani tiles zikiwekwa ionekane kwamba huu ni urembo.
Maeneo gani hasa ambayo huwa yanachaguliwa kwa ajili ya kuweka urembo wa tiles?
Kwenye nguzo urembo unawekwa sana. Kwenye kuta inawezekana kuna ukutani hapo, inawezekana kuna kuwa na labda mhusika anaweza akaona kwamba kati ya dirisha na dirisha katikati niweke urembo. Safi, inakuwa inapendeza vizuri.
Na kitu kingine cha mwisho kwa upande wako hasa kwenye ujenzi wa tiles, kwa nini tiles mara nyingi huwa zinalia ngoma kwa upande wa tiles za ukutani? Inaweza ikatokea kitu kama hicho?
Mara nyingi ni ujazaji wa udongo kwenye tiles. Kama hujajaza udongo, tiles zitalia ngoma.
Ujazaji wa udongo unaongelea kwa kiwango gani?
Kuna tiles zingine ambazo unaweka udongo, alafu udongo ulioweka ni kidogo, unashika pembeni pembeni tu, alafu baadhi kunakuwa na mashimo. Tiles lazima ilie ngoma, mheshimiwa.
Okay. Na hakuna changamoto kwa mfano labda kama plaster simenti yake ilikuwa ratio ni ndogo na ukaweka tiles ratio kubwa zikaachana?
Haziwezi kuachana. Kwanza ukikuta madhara hayo, kama udongo wa plasta haukuwa na simenti ya kutosha, fundi kama unajenga tiles lazima umwagie maji ukuta ule kwanza. Ukishaumwagia maji, unaendelea na kujenga.
Mtazamaji, baada ya kumuona fundi Juma Yobalimu akituelezea kuhusu kujengea tiles za urembo, sasa tupo na fundi Kambona Raymond anatupa ujanja wa kujengea tiles kwa gharama nafuu kwa kutumia gundi ya Tanfix Quality Choice. Tupo na fundi Kambona, tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa tiles kwa kutumia Tanfix Quality Choice. Na hapa tunaangalia ujenzi hasa kwenye upande wa skirting. Ndio eneo ambalo kwenye nyumba yetu limebaki, na tunaangalia ni jinsi gani basi Tanfix inaweza ikatumika kutengeneza skirting nzuri sana na ambayo inadumu kwa muda mrefu. Na kwani tunaelezea skirting? Skirting tunaielezea vizuri kwa sababu ni iko nje, inakabiliwa na jua, inakabiliwa na mvua. Na kwa sababu iko kwenye msingi na Tanfix kazi yake ni waterproof, tuko hapa kuangalia faida ya kutumia Tanfix unapojenga skirting ya nyumba. Kambona, kwenye nyumba hii hapa umeweza kutumia Tanfix kwa kiasi kikubwa. Sasa tuambie kwenye kuhusu skirting. Kwanza unapojenga skirting, kitu cha kwanza kabisa, kwanza skirting ni nini na ni eneo gani la nyumba?
Okay. Skirting kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaweza kusema ni kiuno cha nyumba. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kusema ni foundation, ule msingi wa nyumba. Kabla hujapandisha top course, kuna ule msingi unaojenga kwanza chini, then unapita mkanda. Ukishapita mkanda ndipo top course zinakuja kwenda juu. Na pia msingi unakuwa wa tofali za kulala. Top course zinakuwa zile tofali ambazo za kusimama kwenda juu.
Okay.
Huo ndio msingi.
Sasa kwenye msingi huu wa nyumba, Sasa hivi kumekuja mfumo sasa wa kisasa ambao watu wanajengea tiles ili tiles yako hii iweze kudumu. Kwa nini sasa inakuja Tanfix kwa ajili ya kujengea skirting?
Okay, inakuja Tanfix kwa sababu moja kuu. Tanfix ni waterproof. Ni bidhaa ambayo moja kwa moja ukishaitumia ni uhakika 100% umejilinda na unyevunyevu. Hata kama sehemu uliopo ipo kwenye dimbwi, kwenye mkondo wa maji, ukitumia Tanfix kwenye kujengea, umeepuka tatizo la maji kwenye nyumba yako kuingia ndani au kushambulia kuta zako. Nadhani watu wengi kwenye majumba wameshaona hili tatizo.
Kama hujatumia Tanfix, kinaweza kikatokea nini?
Kinachoweza kutokea kama hujatumia Tanfix ni lazima ile tiles yako itabanduka. Kwa sababu gani? Tanfix ukiitanguliza ndani kabla ya tiles itakuwa ndo kinga yako, ndio ngao yako kulinda ukuta wetu usije ukashambuliwa na ule unyevunyevu. Sasa kama umetumia cement ya kawaida, hiyo ni lazima itakuja tu, itanyonya maji, then itaishiwa nguvu, itaachia ile tiles, tiles itabanduka. Ila utakapotumia Tanfix yenyewe moja kwa moja ina material ambayo yana uwezo kupambana na maji ya aina yoyote, yawe ya chumvi ama yawe ya maji ya kawaida ya mvua.
Tanfix inaweza ikatumika kwa ajili ya kudhibiti fungus kwenye nyumba, unaweza ukaitumia kujengea tiles, lakini pia kama unachimba kisima au unajenga shimo la choo, basi unaweza ukapigia plasta kwa kutumia Tanfix. Yote hayo ni matumizi ya Tanfix kwenye ujenzi wa nyumba. Tanfix makao makuu yao hapa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo. Duka linaitwa Mchuku Enterprises. Ukifika pale basi unaweza ukajipatia bidhaa hii kwa bei ya jumla na reja reja. Na kwa mafundi wote ambao mnahitaji kujifunza jinsi ya kutumia Tanfix, mnakaribishwa muweze kufika pale, ni rahisi sana na utaweza kuitumia bidhaa hii kwa unafuu na itakuepushia gharama za ujenzi. Pia itakuepushia wewe unaijenga nyumba sasa hivi kujenga nyumba yako ikiwa ni bora na kwa gharama nafuu.